Junet Mohamed has sent a very strong warning to President William Ruto and anyone thinking that he can buy ODM. I want to play for you a video and you listen to what Junet Mohamed said, and I'll come back and tell you what exactly Junet Mohamed meant and why.
Sasa kama hatujapigia kura ndio umetupatia sita. Saa hii kama wanataka kura chetu cha ODM ya 2027, lazima waweke vitu kwa meza. Watuambie wanapatia sisi ngapi. Lazima watu wazungumuze. Yule mtu anasema ati ODM inaenda tu kifua namna hii, huyo ameongea na bibi yake, hajaongea na ODM. Tumeelewana? Huyo amekaa chini na bibi yake wakaelewana. Tumeshukuru kwa hiyo nafasi ambayo amepeana ODM katika serikali yake, lakini tunataka kuambia yeye, Bwana Rais, hiyo haitoshi. Kura yetu ni kubwa. Lazima watu wakae chini waongee, aweke vitu kwa meza for 2027, lakini tuko na yeye. Kuna watu wengine wanazunguka hapa Kenya wanasema ODM lazima ikuje bila masharti. Kwani sisi ni bibi ya mtu? ODM ni bibi ya mtu? ODM sio bibi ya mtu. ODM ni chama cha kitaifa. Na tuko sasa.
We all know that ODM right now is under the radar of President William Ruto. William Ruto has been participating fully in all ODM activities. Even when they were celebrating the 20th anniversary, William Ruto was invited as the chief guest and one of the founder members of ODM. And in this regard, people are saying that ODM is slowly becoming a village party, or ODM is becoming a small party. And there's a likelihood that ODM will lose so many seats come 2027. Why did Junet Mohamed say this? He wanted to increase the stakes of ODM in the Kenya Kwanza government. We understand that in the broad-based arrangement, ODM and the UDA are the key players. Number two, in this regard of increasing the stakes, Junet Mohamed want to make sure that before they go to any other arrangements beyond 2027, he want to make sure that ODM gets the deputy president slot. Because if you listen to his tone and the words he used, clearly sending a very strong warning to William Ruto that don't joke with us. We can abandon you if you don't give us what we want. And then number three, he wants ODM relevancy to remain because ODM is slowly becoming irrelevant. And now Junet Mohamed, being one of the executive leaders of this party, he wants to make sure that the relevancy of ODM is maintained. And then lastly, he wants President Ruto to support them maintain their support base. Remember, most of the people, especially the youth and the Gen Zs and the millennials, have left ODM. And to bring them back requires a lot of resources. And the only person with resources in this matter is President William Ruto. So they are putting William Ruto on toes to make sure that he supports them and make sure that they remain relevant and politically strong with strong financial muscles. Thank you very much. I'm Honorable Don Rogers.
Informing you, and a section of ODM leaders, including Deputy Party Leader Godfrey Osotsi, Secretary General Edwin Sifuna, and Siaya Governor James Orengo, have publicly taken on ODM Chairperson Gladys Wanga, accusing her of attempting to hand the party over to President William Ruto. The leaders insist that ODM is not for sale, vowing to block any political partnership unless it is endorsed by a majority of party members ahead of the next general election. Governor Wanga, however, has dismissed claims that she is negotiating to surrender the party to outside interests, while not ruling out dialogue, maintaining that ODM will not enter any arrangement that leaves it disadvantaged. David Muthoka reports on the deepening divisions within Kenya's second largest party after the ruling UDA.
Tutaenda sasa mpaka mashinani zaidi.
It Was in Vihiga County, the political backyard of Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi, that a section of ODM leaders opposed to the party's growing closeness with government openly challenged the party's hierarchy.
ODM is not for sale.
Led by ODM Secretary General Edwin Sifuna, Deputy Party Leader Godfrey Osotsi, and Siaya Governor James Orengo, a longtime ally of the late former party leader Raila Odinga, the leaders stopped short of naming names, but their remarks appeared squarely directed at ODM chairperson and Homa Bay Governor Gladys Wanga.
Wanachama wa ODM hawajafanya uamuzi wowote wa kuunga mtu yoyote mkono mwaka wa 2027. Baba mwenyewe alituambia chama cha ODM kina uwezo wa kutoa rais Kenya hii. Wewe ukienda kutuambia unaenda kuunga mtu mwingine, baba alisema tukuulize, who told you?
ODM is not for sale. Najua kuna watu wanataka kuuza chama cha ODM. I can produce even the evidence that there are some people who are trying to sell this great party called ODM. They want a hostile takeover. They are making a sweetheart deal over the biggest party in the Republic of Kenya.
The trio, now increasingly viewed as rebels within the party, vow to block any negotiations they say could compromise ODM's independence. Their message directed at government sympathizers within the party, once seen as the backbone of Kenya's opposition.
Yes, we are in broad base because some of our members waliingizwa huko wakapatiwa mawaziri. But that broad base is conditional on the 10 points agenda. Vitu 10 ambazo Mheshimiwa Raila kabla akufe waliandikishana mkataba, akaweka kidole, Mheshimiwa Ruto akaweka kidole, wakaweka gazettement kwa Kenya Gazette, wakasema hiyo mkataba lazima itekelezwe by March 2026.
Naam, tukiendelea kukufahamisha tuliokuandalia. Wameendelea kushinikiza majadiliano mapya kuhusu uhusiano wa chama hicho na chama kabla uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Wakizungumza katika eneo bunge la Lugari, kaunti ya Kakamega, nyumbani kwa mbunge, wamesema mgao ambao walipata kwenye serikali jumuishi hautoshi.
Waongee. Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, kwa grassroots, tukuje kwa meza. Wale wengine wakuje kwa meza. Lazima tujue ni nini ja kwa namna hii. Lazima ndio tujue Western kama ODM wako na nini ndani ya hiyo broad based. Western iko na nini? Tunaongea Western ya ODM iko na
Mapacha wamezaliwa wameshikana. Ukitaka kutoa mmoja, pengine mmoja atakufa. I want to encourage those of us who support broad base, including me, to talk about the 10 points agenda, because the two are intertwined. You cannot separate them, you people directly. Ama namna gani?
Maendeleo ambayo anafanya katika area zetu, tumeshukuru kwa hiyo nafasi ambayo amepeana ODM katika serikali yake, lakini tunataka kuambia yeye, kura yetu ni kubwa. Sisi ndio tunaongoza kutoka mpaka North Eastern mpaka Nairobi. Lazima watu wakae chini waongee, aweke vitu kwa meza.
The Orange Democratic Movement Party is calling for a pre-election pact with the Kenya Kwanza coalition ahead of the 2027 general election. During a visit to condole with the family of former Lugari Member of Parliament Cyrus Jirongo, top leaders pushed for additional state positions in the government as a condition to work with President William Ruto in the coming election. Winfrey Owino reports on the activities by the leaders in Kakamega earlier today.
A section of the Orange Democratic Movement senior leadership spent the better part of Sunday in Kakamega County to give condolences to the deceased United Democratic Party leader Cyrus Jirongo's family a week after his passing in a fatal road accident. And here they also used this opportunity to play politics.
Sisi kama chama tujikaze, tujiunde, tukae Ngumu tukae kwa grassroots, tukuje kwa meza. Wale wengine wakuje kwa meza. Lazima tujue ni nini iko ndani ya hii.
Kama hatujapigia kura ndio umetupatia sita. Saa hii kama wanataka kura chetu cha ODM ya 2027, lazima waweke vitu kwa meza. Watuambie wanapatia sisi ngapi. Lazima watu wazungumuze.
Kiongea juu ya broad base, ongea juu ya 10 points agenda. Hawa ni kama wale watoto mapacha wamezaliwa wameshikana. Ukitaka kutoa mmoja, pengine mmoja atakufa ama wote wakufe.
Following the death of Raila Odinga in October, the party's unity has been facing a test, with senior leadership speaking different languages but maintaining that the party is united.
Hata tukiongea mambo ya 2027, we must be consulted on every step that the party takes.
Nataka kuwaomba tuungane kama chama. Wanachama wote ni wanachama wa Raila.
Winfrey Owino, KTN.